Benki ya NMB imekuwa ikitenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kila mwaka kwa ajili ya kuchangia huduma za maendeleo ya jamii katika sekta ya afya na elimu ambayo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa madawati, nyumba za walimu pamoja na vyumba vya madarasa katika baadhi ya maeneo. Meneja wa benki ya NMB kanda ya Mashariki, Aikansia Muro, ameyasema hayo Novemba 2 wakati akikabidhi viti na meza katika shule ya sekondari Majembwe iliyopo kata ya Msigisi wilayani Gairo.
NMB katika mipango yake imekuwa ikishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii kama kusaidia sekta ya elimu, afya na pia kufariji jamii katika vipindi vya majanga mbalimbali kama mafuriko na ajali mbalimbali zinazogusa maisha ya watu wengi. Kwa maana hiyo, NMB tumeamua kushirikiana na shule ya sekondari Majembwe pamoja na jamii yote inayozunguka shule hii kwa kuchangia viti 85 na meza 85.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Emmanuel Msisili na wanafunzi Andrew Mwaya wanaeleza matatizo wanayokabiliana nayo.
Tukabakia na tatizo moja la walimu wa fizikia ndio ambaye mpaka sasa bado hatuna. Pamoja na changamoto ya walimu, lakini bado maabara hazijakamilika. Tunavyo vyombo vya sayansi lakini tunavihifadhi.
Kwanza, kwa nchi ya sasa hivi ni nchi ya viwanda, kwa hiyo kukosekana kwetu kwa maabara, walimu wa sayansi na tugharimu sana. Hata hivyo upunguze idadi ya wanasayansi katika shule hii.
Akipokea madawati hayo kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Gairo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Raheli Nyangasi amesema bado kumekuwa na changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata shule, jambo ambalo wanajitahidi kupambana nalo kwa kujenga shule za sekondari katika kila tarafa na kata.
Wa maji kwa kweli sasa hivi tunajitahidi sana na tayari bajeti imetengwa kuongeza ufanisi wa chanzo cha maji ambacho cha muda mrefu kutoka kwenye maji mseleleko. Tumepata bajeti ya shilingi karibu milioni 312.
Nyangasi pia amesema kwa mwaka huu wa 2017 ufaulu umeongezeka baada ya wilaya kugawanya na wamekuwa wakiendelea kupiga vita mimba za utotoni pamoja na utoro.